Afya ni mtaji katika maisha ya binadamu, afya ni mtaji. Cha kwanza cha kuangalia awali ya yote, hakikisha afya yako ni njema, afya yako ipo salama, afya yako iko vizuri, kwa sababu afya ikiteteleka, shughuli zingine hazitafanyika, shughuli za kimaendeleo hazitafanyika. Kwa hiyo ni vyema zaidi ukachunga afya yako. Kama tunavyofahamu kwa sasa katika maeneo mbalimbali mvua zinaendelea kunyesha, na mvua zinaponyesha, kama hatutunza mazingira yetu kujiweka katika hali ya usafi, kuna magonjwa mbalimbali yanaweza yakatukumba, ile magonjwa ya mlipuko. Na leo msikilizaji, tunazungumzia kipindupindu ambacho ni ugonjwa unaoenezwa na unaweza kuwa hatari sana sana sana, lakini pia matibabu ya mapema yanaweza kuokoa maisha. Dalili kuu za kipindupindu ni kuharisha sana kunakoweza kuambatana na kutapika, lakini pia hali hiyo inaweza kusababisha upotevu wa maji na madini mwilini kwa haraka sana. Usipuuze dalili hizi. Ukiona mtu ana dalili za kipindupindu, mpeleke haraka kituo cha huduma za afya kilichopo karibu nawe. Kumbuka, kwenda kituoni mapema kunasaidia kupata matibabu sahihi na kuzuia athari kubwa zikiwemo za kupoteza maisha. Lakini pia msikilizaji, tunakukumbusha wakati mgonjwa akienda kituoni ni muhimu sana kunywa maji mengi ili kurudisha maji mwilini pamoja na madini. Ni muhimu sana kuzingatia vitu hivyo, lakini tunakwambia kwamba kipindupindu kinatibika. Ni muhimu sana kufuata matibabu mapema ili kuzuia ugonjwa usienee na hivyo basi kulinda afya yako na ya wale ambao unawapenda wewe. Tulinde afya zetu, tuondokane na kipindupindu ili tuwe salama, maisha yaendelee, tuchape kazi, kila kitu kiwe sawa. Swam Juma, turejee kwake Amina Semagogwa kutoka kule wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Amina, habari ya asubuhi.